Nyumbani kwangu. Hapa ni kwangu. Jana moja saa ngapi?
Mimi sijui chochote mamangu, naomba uniache.
Mmeingia saa ngapi hapa ndani?
Kweli sijui chochote. Kweli mwanamke kama mimi dada.
Hapa ndani moja saa ngapi? Ulikuja na bodaboda, ulikuja
Hapana dada. Sijui chochote kwa kweli dada yangu. Naomba unisamehe.
Ulikuja na bodaboda, ulikuja na nini hapa nyumbani?
Tulikuja na boda boda.
Bodaboda ndio iliwaleta. Saa ngapi?
Ilikuwa kama kwenye saa, sijui hata ilikuwa ni saa ngapi.
Mkalala. Wakati nampigia hapo simu hapo ndani, simu yangu alikuwa anafanyaje?
Dada, sasa mtu amekwambia hana mume. Kwa hata kama akipigiwa simu siwezi kujua anafanya nini kwenye simu.
Sasa wewe kahaba ni wakutembea na mume wa mtu.
Hapana dada yangu, hapana jamani, hata mimi na watoto jamani.
Wewe kisura unataka nife na ukimwi?
Hata mimi nina watoto dada.
Unataka nife na ukimwi?
Kweli hata mimi nina watoto, hata wewe una watoto.
Eh? Unataka nife na ukimwi?
Hapana, hapana.
Eh? Wanawake tunateseka, tuteseke. Kwa nini mnatuharibia ndoa?
Tunateseka. Basi dada yangu nisamehe, mimi sijui chochote lakini mimi sijui chochote kweli, sijui chochote.
Kwa nini mnatuharibia ndoa? Kwa nini mnatuharibia ndoa? Eh? Kwa nini mnatuharibia ndoa?
Sijui chochote.
Kwa nini kama nakupenda akimbia kuacha hapa?
Hajaniambia kama ana mke.
Eh? Kwa nini?
Sasa mimi kosa langu ni lipi jamani? Nyinyi ni wanawake kama mimi.
Eh?
Kuelezea jamani,
Ameshamuumiza.
Mwanaume kama anampenda kule sengemkomboa.
Wanawake. Nyinyi ni wanawake kama mimi. Sijui chochote jamani wa mama.
Sasa umeamini kwamba mimi ni mke wake sio?
Ndio nimeamini, sasa mimi nilikuwa
Na amekimbia
Eh?
sijui kweli.
amekuacha.
Mimi sijui.
Na amekimbia mke, muelezeni wa mama wenzangu, muelezeni.
Amekimbia amekuacha.
Mpeni
Amekimbia amekuacha uliwe hapa.
Sijui chochote lakini.
Uliwe hapa.
Na ukikatwa katwa.
Wani angekuwa ni mtu anakupenda kweli,
Hmm?
Kweli mimi kweli ningekuwa ninafahamu mwanamke
angekuwa anampenda sangemwacha.
Muombe tu msamaha, muombe msamaha,
nisingekuwa na maana hata mimi na watoto jamani.
Piga magoti mwambie
Mami naomba
muombe msamaha.
nisamehe.
unisamee.
Muombe msamaha.
Piga magoti chini.
Piga dada, piga tu magoti.
Sijui chochote, nisamee.
Samee jamani mama.
Naomba nisamee.
Mwambie nisamehe.
Samee.
Mshike miguu.
Sijui chochote mama.
Mshike miguu. Huyu ana watoto.
Hata mimi na watoto. Hata mimi natafuta nina watoto.
Wanaume wana dhambi kweli.
Lakini naomba nisamee, sijui chochote.
Wanaume waongo.
Wanaume ni waongo, kwa nini Alafu akiangalia Vincent unavyoteseka maisha kweli.
Kwa nini Vincent anajizalilisha hivi? Kwa nini Vincent anajizalilisha hivi?
Mimi sijui chochote lakini.
Kwa nini anajizalilisha hivi? Ni pepo gani analo?
Hata mimi nina watoto jamani, nina.
Mm, mm,
Nikasema kwanza niepushe ile fedhea. Lakini kwa kweli kitendo kama hicho kimeniuma kiasi kwamba imebidi sana nitoke, yani kwa sapoti ya watu wakanitoa huko ndani kwa nguvu, wakaniambia tunaomba uende polisi.
mm, mm, mm,
Sababu nimeamua kujitibu mwenyewe kwa kununua dawa, nikasema tu niondoe yale maumivu kwanza.
mm,
Watu wakanishauri wakaniambia toka huko na na watu baadhi ambao unafahamiana nao, wakaniambia tunaomba tutakupa msaada, tuko nyuma yako.
mm.
Toka huko ndani, nenda kwanza polisi, chukua plot 3, andika maelezo, nenda hospitali, lazima maliza, afu tujue kitu kingine kitakachoendelea. Sasa hivi ninapoongea ndo niko njiani, nimetoka polisi.
Eh, usinyamaze. Usinyamaze mami, hii tukio limekudhalilisha sana. Sisi kama wanawake kiukweli hatujasikia vizuri.
Ni sana.